We bwana, mimi
Basi
nataka tuzungumze. Kaa hapo, kaa hapo tuzungumze.
watu
Hiki kikao sio rasmi, lakini kaa tuzungumze. Kaa tuzungumze.
Nikae.
Unajua tukisema tujadili matukio ya mpira, kuna muda unapata ile sintofahamu.
Mwenye mpira eh?
Yani sasa hivi kumeibuka matukio ya kijinga, lakini yale matukio ya kijinga, bodi ya ligi, TFF wanaangalia Simba na Yanga tu.
Na wengine wanakuwa hawafuatilii.
Yani tunashindwa kwenda kuangalia Namungo labda Kipenye kapigwa teke, lakini sisi tunaangalia Baka kafanya nini, Selemani Mwalimu kafanya nini, na adhabu zinavyotoka kana kamba tunatoa kwa sababu, ila sio inastahili. Unaelewa eh?
Na kusoma na napata kitu
Kwa hiyo mipira kuna namna adhabu zao hazivutii. Mfano, unakuja kuambiwa kamati ya masaa 72.
kama jela.
Kamati ya masaa 72 almost ni siku 3, si ndio?
Siku tatu hizo siku tatu
Lakini watu wanakuja kutoa maamuzi siku 9 zimepita. Si yanakuwa masaa 200 hayo?
Kabisa.
Sheria hizi sasa, ngoja, unakuja unamfungia refa kwa kukataa goli halali.
Ndio. Ile kwa ajili ya siku ile.
Unamkataa refa kwa ajili ya goli halali. Unalijua goli halali ni lile watu wamefunga, unaita kati lazimeni, unakataa.
Ile ndio goli ya.
Lakini tuachane na mambo ya mipira. Unajua bwana, mipira nayo ina taaluma yake. Inawezekana kwamba sisi tunavyotafsiri sheria na sheria za mpira ziko tofauti. Ndio maana mimi sipendi sana kujikita kwenye mambo ya mpira.
Hata mimi.
Sasa tuzungumze.
Mimi ndio maana wanangu yani ndio waga. Yaani unajua mpira mimi mwanzo nilikuwa siufuatilii. Mpira? Mi mpira sina ubina. Yaani mpira mimi nimeanza kuufuatilia kwa ajili ya marafiki zangu.
Na mimi niko kwenye marafiki.
Yaani marafiki ujue ndo wameniambukiza vitu vingi. Mimi nilikuwa sifuatilii mpira.
Ndio.
Mimi nilikuwa sijui mambo ya kuangalia boxing ya mimi siangalii vitu kama hivyo.
Ndio.
Mimi zangu mziki, magemu.
Ndio.
Ila wao unajua zile bwana oya cheki mechi.
Mpaka bange wao.
Yaani pombe, mimi ujue pombe ilikuwa sinywi.
Ndio marafiki.
Marafiki, yani marafiki nimegundua marafiki wana vitu vingi sana. Kwa hata mpira hivi wao ndo wamenifanya mimi ninunue kingamuzi.
Marafiki.
Yaani unajua ile cha
Kuna namna wamekuchallenge umefanikiwa.
Yaani kuna vitu nimejikuta navifanya sio kama eti kwa ajili yangu mimi, yani nimeshinikizwa fulani, umenisoma kwa mpira na najaribu kufuatilia hivyo hivyo mdogo mdogo.
Ya. Na hilo jambo linaweza likawa zuri au linaweza likawa baya, inategemea na wewe akili yako, ukomavu wako ukoje. Sasa mimi niko kwenye marafiki. Mimi niko kwenye marafiki hao hao unaowazungumzia wewe na mimi nawazungumzia hao hao.
Marafiki eh?
Bwana mdogo, maisha tunasema ni mpangilio na kila nyumba ina utaratibu wake.
Kabisa.
Ehe. Unajua unapoulizwa maswali unaishi na nani? Unatokea wapi? Unajua mwenye nyumba ndo amiri jeshi mkuu wa eneo hilo. Mwenye nyumba ndio mkuu wa usalama wa eneo hilo.
Ndio.
Sawa sawa. Sasa ukiwa mwenye nyumba na unaona usalama wa nyumba yako unaenda kupotea, hilo jambo inakuwa sio sawa.
Kweli.
Sawa eh?
Kweli.
Hilo jambo inakuwa ehe.
Sio sawa hiyo.
Kwa hiyo mimi nilichokiona au ninachokizungumza, bwana we, marafiki wako wamekuwa kero kwenye nyumba yangu.
Mani marafiki zangu mimi wote.
Marafiki zako wote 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 wote, yule mweusi anakujaga na pikipiki, sijui yule dasi, kuna yule mwingine si ugegedu, si marafiki zako wanakwaza.
Wanangu wale.
Mtu anaitwa Poti Sela, yani Poti Sela.
Yule mdogo wangu kabisa yule.
Sasa nimesemaje?
Potisela yule.
Nimesemaje? Marafiki zako wanakwaza.
Wote si anaimba kisingeli yule.
Nimesemaje? Marafiki zako wanafanyaje?
Wanakwaza.
Na wanachokwaza kabisa, ukiachana na kutoa mimoshi kufanya hii nyumba sasa inakuwa kama tanuri la mkaa.
Na ule si udi, ule udi.
Matusi. Matusi.
Matusi.
Unajua hii nyumba ina watoto, ina watu wazima, ina watu na wake zao, sijui unanielewa? Ila nyinyi mkifika mnafungulia mziki sauti mpaka mwisho, lakini bado mnatukana, watu wanawasikia. Bado mkija na wanawake kelele, tafikia labda wenzenu wanaoishi kwenye nyumba hii hawajui kufanya mnachokifanya.
Ila sasa mzee, ka hilo alishai kuniita nani Anko Musa. Akaniambia bwana, Sijampinga.
Ukampinga. Ila
Niliongea naye. Mbona niliongea naye anko?
Ukamwambiaje?
Kaambia mambo yanaisha. Ndio maana hata mimi si kama hivi sauti sasa hivi tunaipiga wastani hivi.
Yanaishaje? Kwa jana mimi napita na kooa pale sebuleni, nyie mnacheka tu. Mimi napita moshi unanipalia kwenye koo na kooa mwanzo mwisho, nyie mnacheka tu.
Ndio maana nikakwambia si udi unakuwa udi.
Sawa sawa. Na matusi ake jana mlikuwa mnatukana, sasa kama mkawa mnashindana.
Jana wale wanangu, wale wengine sio wale wanaokuja kila siku.
Au wengine.
Hasa katika story kunoga na nini? Ndio mambo yakavi. Ila mambo yanazungumzika.
Sawa. Sasa na mimi ndio maana nimekuita hapa tuzungumze, kwa sababu hivi vitu vinazungumzika. Sasa hivi vitu ili visiendelee vinatakiwa vikome. Na ukomaji wake, kwa sababu wewe unaambiwa sana upaswi au sikii.
Mimi hapo nilimuelewa.
Wewe unaelewa, kwa nafikiri wewe uelewi. Wewe unaelewa kwa sababu
Mimi mbona hata zama huyu dada hapa wakinaniliu. Mbona aliniambia, nikamwambia basi sawa, kila kitu mimi narekebisha. Mbona hajaja tena?
Ukarekebisha nini? Ukarekebisha nini? Ukarekebisha nini?
Mimi si
Ajaja skaibiwa simu. Ajaja skaibiwa simu au kwa sababu mtu aongei? Yule ajaja kwa sababu kaibiwa simu, anaona kabisa nikitia neno lingine.
Mbona hajaniambia?
Haja kwambia sasa, atakwambia ili mumuibie kodi zake.
So kweli.
Sawa basi mimi simu yake nimeiba mie.
Alafu wanangu mimi sidhani kama kwetu kuna mwizi eti mwanangu mwizi.
Wizi wale wanaimba singeli.
Yule pote anaimba singeli. Alafu pia boda boda.
Hivi wewe imetoka. Kishandu mama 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 mama.
So kishandu.
Wewe bwana nisikilize.
Yule Gegedu si mchezaji mpira.
Nisikilize. Bwana wewe, mimi nikwambie ukweli. Wewe bwana unalipa kodi vizuri. Hiyo unaga changamoto. Ila tukiachana na mambo yote, wewe bwana hapa usikae tena.
Yaani unamaanisha nini?
Hapa unatakiwa uhame.
Sasa hapo unakuwa kama huo unyanyapaaji bwana.
Kwa nini?
Yaani vitu vya kuongea tu vikaisha tena mimi.
Si ndio hapa tumeongea au hatujaongea?
Tumeongea.
Jambo limeisha lijaisha?
Sasa ndo linaisha hivyo.
Wewe unataka liisheje?
Mimi nitaongea na wauni.
Uonge. Yaani kwenye nyumba yangu mimi niombe ridhaa. We mpumbavu kweli. Wewe unajua bei ya tofali? Sasa wewe mpumbavu nini wewe bwana? Mimi sijakuambia wewe eti na kuomba ridhaa, hapana. Mimi nataka inapofika saa 9 chumba changu kiwe wazi leo.
Leo leo.
Saa 9 chumba changu kiwe wazi. Kwa sababu tukisema tubishane, umeenda Segerea, wewe unauza mirungi, unauza bange, unauza pombe za kupima humu ndani. Mimi nimekupangisha wewe kama chumba, lakini sijakupangisha. Bwana wewe unahama. Saa 9:30 nisikukute.